Majina naitwa Joseph Yona wa Chalinze, tunafahamiana. Nashukuru sana kwa kuja kunitembelea hapa shambani kwangu, lakini kubwa ambalo nataka nizungumze ni kuendelea kuambia waandishi wa habari. Kwanza nachukua fursa hii kuendelea kumpongeza Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Patrobas Katambi. Ni kijana ambaye ametumia ujana wake vizuri. Mheshimiwa Rais anapoteua hao vijana lazima atumie elimu alizonazo na ujana wao kutafasiri mambo, kwamba leo waziri wa mambo ya ndani ana mamlaka kamili, kwa sababu lazima aangalie mambo ya nchi yetu yanaendaje. Na bahati nzuri haya mambo hayataki kujirudia tena. Haya mambo ya tarehe 29 Oktoba lazima Watanzania walindwe. Tumekuwa tukiona viongozi wa Chadema. Mimi naomba niseme tu viongozi wa Chadema, ili hamna kificho. Watu wengi wanaficha, oh, sijui wanaharakati. Viongozi wa Chadema ambao wako nchini wakubwa na wengine waliopandikizwa nje ya nchi ni viongozi ambao wanahamasisha hili vuguvugu la vurugu, na ndio maana wengi mtakumbuka kwamba tarehe 29, kabla ya tarehe 29 Oktoba walitokea viongozi wakubwa wa Chadema wakawa wanazungumza haya mambo, na tulikuwa tunasema, aitokea Tundu Antipas Lissu akazungumza anataka kukinukisha, akatokea John Wegesa Heche akazungumza mambo mazito, akasema anataka kuhakikisha uchaguzi hautafanyika, na akasema ametembelea platform tofauti tofauti. Lakini bahati nzuri sisi wengine ambao tunawajua hawa tukasema kwamba wenzetu hawa kupitia vyanzo vyetu vilivyoko ndani vikatupa kwamba hao wenzetu wanalipwa mahela mengi sana kwa mwezi kwa ajili ya kulichafua taifa, kwa ajili ya kuvuruga nchi. Malipo yanatoka nje, malipo mengine yanatoka ndani ya nchi. Tena wengine wanalipwa milioni 3, milioni 2, milioni 4, milioni 5 kwa mwezi. Nao watu wanajulikana wanaolipwa hayo mahela. Tukasema, tukaripoti kwenye vyombo. Sasa Oktoba imepita, mambo haya yametokea. Bahati nzuri wengine vyombo vikaendelea kututafuta na wengine chama cha siasa, Chama cha Mapinduzi na chenyewe kikafuatilia na vyanzo vyake. Mmemuona mwenezi anapita huko anazungumza haya mambo. Chadema ndio wanaotaka kufanya vurugu kulichafua taifa la Tanzania. Aliposema tumeona viongozi wengine wamesema, lakini sisi tukaendelea kusisitiza haya mambo ya kutaja hizi sikukuu, sijui tarehe 25, tarehe 9 Disemba, sijui sikukuu, wanalenga sikukuu kwa ajili ya nini? Yaani wanalenga mikusanyiko. Na mbaya zaidi, baada ya tarehe 29 Oktoba alipatikana jamaa mmoja ambaye ana mahusiano na hivyo vyama, ambaye alikutwa kwenye mipaka yetu na mabomu. Kwa eti akasema anataka kujilinda, lakini yale mabomu papa sila alikuja kwa ajili ya kulipuliwa kwenye mikusanyiko ya watu. Na wengine hamna historia, lakini kuna bomu lilipuliwa Arusha. Hivi hivi haya mambo haya haya Chadema walipiwa bomu Arusha pale kwenye mkutano wa hadhara. Ndio siku hiyo ambapo Dr. Slaa alitetemeka kwenye gari, alijikuta yuko peke yake kwa sababu hakumshirikisha. Sasa haya mambo tunapoyasema sisi leo, tunapoona Waziri Patrobas Katambi anachukua maamuzi magumu kama waziri wa mambo ya ndani. Sasa kuna wengine wanachonga, unasikia viherehere ambao hawajui sheria, sijui wanajua, sijui wanajifyatua, wanasema eti waziri hana mamlaka. Hivi waziri wa mambo ya ndani asiwe na mamlaka? Waziri anayeongoza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinavyosimamia masuala ya mambo ya ndani asiwe na mamlaka kweli ya kuhisi? Ameona pita pita yake vyombo vimemwambia asihisi na asisimamishe mikutano ambaye anaona kabisa mwelekeo wake sio mbaya. Na ndio maana leo kuna vijana wamekamatwa, wanamiliki visilaha hivi, wanamiliki mabomu. Lakini hata viongozi wetu wamefuatilia huku kwenye TikTok, wamefuatilia huku kwenye Clubhouse, wamefuatilia kwenye media zao hizi wanazojadiliana muda wote, watengeneze silaha, watengeneze mabomu, watengeneze milipuko kwa ajili ya kulipua vyuo vikuu, kwa ajili ya kulipua colleges, kwa ajili ya kulipua hospitali, kwa ajili ya kulipua vituo vya afya, kwa ajili ya kulipua madarasa ya wanafunzi wa sekondari na shule ya msingi. Kwa hiyo haya yote viongozi wetu plus mambo mengine ambayo wamekuja kugundua viongozi wa Chadema wanapata malipo kwa ajili ya kufanya vurugu kwenye taifa letu.
Patrobas Katambi anatakiwa apongeze sana. Yaani andika kwa herufi kubwa kabisa, hongera Patrobas Katambi kwa kusimamisha mikutano ya hadhara. Tena kwa vyama vyote. Kwa sababu lakini pia naomba niwaambieni, Patrobas Katambi mikutano hii ameisimamisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania mnatakiwa muelewe, na ninyi waandishi wa habari, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wananchi wako mule ndani. Yaani ukiona bunge ni wananchi, ndio wawakilishi wa wananchi milioni 60, milioni 60 plus ndio wawakilishi wao. Kwa hiyo waziri amezungumza kwa wananchi na wananchi wenyewe wamepiga makofi wakimaanisha wananchi wao huku chini, hata na wa mitandao ya kijamii wale wanaotumatuma posti 1000, hapana, hao wenyewe ni wahaini hao. Kwa hiyo sisi tunapozungumzia taifa letu na waziri amezungumza ndani ya wananchi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana sisi ambao ni watu ambao tunalipenda taifa letu tunasema hongera sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tulipokuwa tumefika ni pabaya. Na ndio maana ukiona wanaopinga wote ni waasi, wote hawa waasi. Na nilikuwa napenda ili waandishi wa habari tunapoenda kudili na watu wenye afya ya akili, tunapoenda kudili na watu wenye matatizo ya afya ya akili hawa Chadema hawa. Yaani na lazima tutafute wanasaikolojia watakaotibu hizi afya za akili, kwa sababu zinaenea na zinasumbua taifa letu. Kwa sababu haiwezekani watu wazima wenye wanaojidai wana akili timamu wanataka kutengeneza mazingira ya kulipua vitu ambavyo ni vimetekelezwa, yani maendeleo ambayo yametekelezwa katika taifa hili, kwa sababu watu wote wanalilia maendeleo. Sasa leo maendeleo yamefanyika, ninyi mnataka madaraka kwa nguvu, kwa sababu mnajua hivi kutiki hamwezi kuishinda Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu mnajua mtandao wenu sio mpana zaidi ya makelele. Sasa kwa sababu mna shida ya afya ya akili, sisi tunaenda kutibu hizi afya za akili zenu hizi, kwa sababu haiwezekani mtu mnapewa mabilioni na mamilioni kwa ajili ya kuuza taifa lenu. Na ninyi waandishi wa habari mnatakiwa mjue, leo ninapozungumza hapa, watoto wa Tundu Antiphas Lissu kuanzia kindergarten wanasoma Marekani, hawajui Kiswahili. Yaani wale watu hawajui Kiswahili kabisa. Watoto wa Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, ambaye anatukana matusi ya nguoni kwenye mikutano ya hadhara, hawajui, wako huko wanasomeshwa na wazungu. Mke wake huko anaishi na wazungu huko, wanaishi nyumba moja na wazungu huko. Mke wa Tundu Antiphas Lissu anaishi Ubelgiji na wazungu huko. Leo mke wa Heche hatujui alipo, zaidi ya mke wa kwanza aliachana naye, lakini mke wa Mnyika hatujui alipo. Hawa watu na wale wa nje ambao ni wafuasi wao wanataka kututengenezea mazingira ya ajabu kwa sababu ya matatizo ya afya yao ya akili. Ndio maana tunasema sisi tunampongeza Waziri Katambi kwa sababu yeye ana mamlaka kamili. Sasa mwingine anasema hamjazuia mikutano, mmezuia ndoa zenu. Haya, wewe uliopeleka watoto wako Canada, uliopeleka mke wako Canada anaishi na wazungu, si hajazuia mikutano, amezuia ndoa. Nenda ukafanya mkutano wa hadhara ndio ujue hii ni mamlaka kamili. Alafu pili, mnalalamikia nini wakati mnasema muitambui serikali? Kilichotoa tamko ni waziri wa mambo ya ndani, na kwa sababu hamumtambui ninyi mnahangaika, mnapiga, mnawashwa nini? Yaani mimi nashangaa watu wazima, akili mbovu, mmetangazia wanachama wenu kwamba muitambui serikali, afu mnailalamikia serikali ipi sasa? Kama kweli mnajiamini, wewe Heche wewe Heche si usema kidume cha mbegu, hamna mtu atakayekusumbua. Fanya mkutano wa hadhara sasa uone. Maana mmelichezea taifa hili, wamelichezea taifa hili muda mrefu sana. Lakini sasa napongeza vyombo vyetu kwa kweli kwa kuchukua hatua stahiki, kwa sababu tumekuwa tunazungumza kila siku. Hawa jamaa wanajidai wana kiburi, wanajidai wao ndio nchi, wao ndio kila kitu, hawezi kufanya kitu. Serikali inasema hivi, wao wanasema hivi na wanasema hawaitambui. Alafu leo wanajidai wao vidume. Sasa kama ninyi ni wanaume kweli, fanyeni mkutano wa hadhara. Tarehe 7 mwezi wa 7 wamelenga maonyesho ya Sabasaba. Lakini maonyesho yameanza leo tarehe 28. Waandishi wa habari, wananchi wengi walikuwa wanaogopa kuja kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa sababu ya taharuki hii ya maandamano haramu ya tarehe 7 mwezi wa 7. Manake wananchi leo wanamshukuru Katambi. Mimi nimepokea message nyingi sana.
Nimepokea message, nimepokea ujumbe, nimepokea simu, nimepokea WhatsApp call. Watu wanampongeza Waziri Katambi kwa kuchukua maamuzi. Wanasema hii ndio serikali. Yaani mwisho wa siku wananchi hawa tarehe 29 Oktoba walioumizwa, walioumia, wanailalamikia serikali, kwa nini hamkurescue? Sasa leo lazima serikali isikubali haya mambo yakajirudia. Hatua stahiki lazima zichukuliwe. Na hizi hatua ziende sambamba na kuchukua hatua stahiki kwa hawa wahuni wahaini, watu wenye magonjwa ya afya ya akili hawa wakina Heche. Lazima tuchukue hatua kali. Wakina Sugu, watu wanajidai wamejifyatua. Serikali chukueni hatua kwa sababu hawa watu wanajidai wamejifyatua. Sasa watu waliojifyatua lazima na serikali ichukue maamuzi magumu, tuwaone wao ni wakina nani. Lazima serikali iwepo. Haiwezekani tu mtu anakurupuka, ametoka nyumbani kwake, anatukana tu, anadharau serikali tu. Kwa sababu wazungu wanamlipa mabilioni ya hela. Juzi tumeona hapa wamerudisha milioni 900 kwa sababu walipewa mkakati wa kuhakikisha Tanzania inachafuka, inakuwa Goma na Bukavu. Zile hela za kwanza za mkakati hawakuombwa, wameombwa hela za mwisho za kumalizia mkakati ambazo walikuwa wanapewa ili kuhakikisha Tanzania inakuwa kama Goma na Bukavu na Kivu. Yaani Tanzania isitawalike kamwe. Patrobas Katambi leo mioyo ya achana na wana mitandao. Tunazungumzia mioyo ya achana na hawa wakurupukaji, sijui anajiita rais wa TLS. Kwanza mimi ningekuwa serikali mungemnyang'anya na gari analotembelea huyo fyatu. Nyang'anyeni huyo fyatu gari la serikali kwa sababu hafai. Yeye ndiye anatengeneza mikakati ya kijinga. Oh, sheria sheria, unajua sheria gani wewe? Fyatu Mwabukusi. Yaani mimi nikiuzungumzia anajiita rais wa TLS. Nazungumza tena, narudia tena. Serikali ichukue gari la Mwabukusi na mambo yote serikali ambayo inatoa TLS iondoe mpaka pale Mwabukusi atakapokuwa na akili timamu. Hatuwezi kuwa na watu mafiatu wanaotengeneza mazingira tu ya kulikoroga koroga taifa tu afu tunawaangalia. Kwa hiyo lazima hatua stahiki zichukuliwe kwa wahuni kama hawa. Kwa hiyo wale wahuni wote wanaojidai wamejifyatua wana tatizo la afya ya akili, ambayo ni wakina Lissu wako gerezani, wakina Heche waliojifyatua akili, wakina Lema, wakina Mwabukusi, endelea kuchukuliwa taratibu taratibu na watafikiwa. Lakini mwisho wa siku ili tatizo la afya ya akili lazima liondolewe. Na niwaambie waandishi wa habari, nimuombe Waziri Katambi na viongozi wetu, msiseme eti baada ya kurescue hii hali basi mikutano. Hakuna mikutano ya hadhara. Nchi zilizoendelea kama Marekani, Ujerumani, Urusi, China, hakuna uchaguzi. Eti mmemaliza uchaguzi leo mnaendelea na uchaguzi. Yaani baada ya uchaguzi Marekani wanakaa kimya, vyama vyote vya siasa wanaendesha mambo yao ya ndani, wanasubiri miaka 4 wanakuja kuingia kwenye platform ya uchaguzi, wanaingia kwenye kampeni. Haiwezekani Watanzania baada ya kufanya maendeleo kila siku wanasikiliza kelele, wanasikiliza matusi, wanasikiliza manini yako, sio mambo ya hovyo kabisa yanatamkwa kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ndio maana naomba waandishi wa habari fikisheni ujumbe kwa Waziri Katambi. Pamoja tunampongeza na tunamshukuru, na Watanzania wengi mamilioni kwa malaki wanamuunga mkono, lakini Watanzania wanasema hii mikutano isirudi mpaka 2029. Yaani mikutano ya hadhara ianze 2029, uchaguzi wa serikali ya mtaa, anayejitoa ajitoe, 2030 uchaguzi mkuu. Hii ndio itakuwa fundisho kwa watu ambao wamepewa haki na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuwa wamekimbia nchi yetu, walifuatwa, wakaambiwa mnataka nini? Wakaomba mambo 27 plus mikutano ya hadhara plus pesa yao bilioni 2 waliokuwa wanadai ya ruzuku. Rais akawapa ruzuku, akawaambia mikutano ya hadhara endeleeni nayo, ongeeni mambo ya msingi ya nchi, izungumzeni CCM, lakini muiambie nini ambacho haijafanya, sio mtukane matusi. Sasa kwa sababu walipewa fursa na hiyo fursa hawajaitumia vizuri, Waziri Katambi, fungia mikutano na mamlaka hayo mpaka 2030. 2030 uchaguzi mkuu ukifika, kampeni mwezi mmoja, watu wafunguliwe, wafanye kampeni, anayeshinda ashinde, anaingia madarakani aingie madarakani. Baada ya uchaguzi mkuu wa kumpata kiongozi mkuu wa nchi, wabunge na madiwani na viongozi wa serikali ya mitaa, mikutano ya hadhara marufuku. Chama cha kitakachoshinda madaraka yake kiende kukagua ilani yao ambayo waliipeleka kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi nawaambieni watu wamefurahi sana. Mwambieni Waziri Katambi, na nimeona rafiki yangu ameahidi mbuzi.
Nimemwona Ahmed Kombo ameahidi kumpa mbuzi. Wengi wamesema watampa zawadi Waziri Katambi, wengi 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 nao. Lakini mbuzi sasa, mbuzi sinatakiwa iwe na kamba. Na mimi naomba mmwambie Kombo, na mimi nitanunua kamba kwa ajili ya mbuzi ya kufungia mbuzi. Yaani kwetu, ukienda kwetu kule Musoma, mtu mmoja ananunua mbuzi, mwingine ananunua kamba kwa ajili ya kufungia. Kwa hiyo Patrobas Katambi, mimi naomba nikwambie, mimi nitanunua kamba kwa ajili ya kufungia mbuzi ambayo Kombo amekuzawadia na Watanzania wengine ambao wanakuzawadia, wanaojali maslahi ya watoto wao, watoto wao hawa, uchungu unauma wakina mama, kuruhusu hawa watu walipwe pesa nje, wasomeshe watoto nje, waliwe wake zao huko nje, alafu waje watuharibie taifa hili. Hapana, hapana, hatutakubali hata kidogo. Kwa hiyo tunakupongeza sana Waziri Patrobas Katambi, Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.